Yule ambaye ningependa tupatanishe next ni huyu ambaye ametuma ujumbe, anasema Gidi, naitwa Sylvia from Kitui, naomba mnipatanishe na bwanangu Eric, nilimkosea sana. Namba yake ni huyu, pia ni mwanadada ambaye angependa kupatanishwa, kwa hivyo nampigia simu mara moja kwa sababu time imeenda sana. Tuweze kusikia anasemaje na tuone vile tunamsaidia hapa Radio Jambo, kitengo cha patanisho. Kwa hivyo Bi Sylvia, ukiwa Kitui, naomba ushike simu yetu mara moja ili tuone vile tunakusaidia hapa Radio Jambo, kitengo cha patanisho. Na line yake imeingia kweli?
Sijasikia Kiingereza.
Ah, bado. Oh, imeingia sasa.
Ndio hiyo.
Hii patanisho unajua inakuanga na mambo mengi, na wakati labda kuna shida ya network, na wakati labda yule unamtafuta umpati. Halo Sylvia, habari ya asubuhi.
Yes. Nzuri.
Naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. Songee kwa sauti tafadhali. Hello?
Hello.
Unanipata?
Hello. Hello.
Unanipata Bi Sylvia?
Eh.
Okay, ulikuwa umetuma SMS unataka kupatanishwa na bwanako.
Eh.
Naomba ongee kwa sauti jamani Sylvia. Si unataka kupatanishwa?
Eh, nataka.
Kwa hivyo naomba ongee kwa sauti ili tukupate vizuri.
Sawa.
Kwa hivyo mzee wako yuko wapi sasa hivi?
Hello.
Mzee wako yuko wapi?
Hello. Hello. Hello.
Unanipata?
Eh, nakupata.
Okay, mzee yuko wapi?
Yuko Nakuru.
Oh, yuko Nakuru na wewe uko Kitui.
Eh.
Mlikosana lini?
Ilikuwa time ya election. Hii time watu walikuwa wanaenda nyumbani kupiga kura.
Hii time election.
Eh.
Nini ilitokea?
Alikuwa anataka niende Western, alafu nikamwambia kwenda Western ni impossible kwa sababu sistake mdogo huwa hatusikizani. Nikamwambia wacha niende nyumbani, alafu election zikiisha nirudi. Tukapatana kwa sababu alikuwa ananiambia mother in law anataka bora tusikie Nakuru time ya election. Nikamwambia ni sawa.
Okay, na hii simu yako kuna vile unaweza weka mdomo karibu na mali mouthpiece iko ili tukupate vizuri, kwa sababu nakupata kwa umbali,
Eh. Oh, sawa.
wananchi hakupati vizuri. Weka simu kwa mdomo hivi karibu.
Sawa.
Sasa unasema eti alafu nini katokea?
Alafu venye nilikuja nyumbani alikuwa amenipatia sim card ya Orange. Kunipatia sim card ya Orange, venye nilifika Kitui Town network ikapotea. Network kupotea ikakuwa ni impossible kucommunicate na yeye kwa sababu hata venye nilifika nyumbani hakuna credit ya Orange.
Nyumbani kwenyu ni wapi?
Kunaitwa Ikanga kuelekea Mutomo.
Oh, kuelekea Mutomo.
Eh. Sasa venye nilifika nyumbani pia simu ya shosho yangu ilikuwa off. Hello.
Endelea, endelea, lakini ufupishe story. Alafu nini katokea baadaye?
Sasa baadaye ndio after one week, kwa sababu shosho alikuwa ameenda mahali, venye alirudi nikachukua simu nikajaribu kumpigia. Venye nilimpigia ku receive call, akanitext akaniuliza, hiyo muda yote ndio umeona unipigie simu? Nikamwambia nipigie ni explain, but
Hello?
katika hiyo process ya kuniambia nikuje niende Western, nilimwambia maneno mabaya.
Okay. Kwa hivyo shida yenu ilitokana na hii nini pendekezo lake kwamba uende maeneo ya Western.
Hello? Hello? Hello?
Nafikiri ukae mahali pamoja ndio tukupate vizuri mwanadada.
Sawa.
Unanipata sasa?
Eh.
Okay, kwa hivyo hapo ndio mlikosania.
Eh, but unajua tu ile katika nyumba kuna hizi makosa kidogo kidogo, mnakosana mnapatana. Sasa baadaye ndio venye sasa tulianza kutextiana na mtext, nikimpigia hataki kushika, anafanya kwenye text. Kwenye text anani
Okay. Kwa hivyo sasa hivi yuko wapi? Umesema yuko Nakuru.
Eh, yuko Nakuru, but juzi venye nilimtext akaniambia ati anasafiri. Sijui kaa alienda Western ama bado yuko Nakuru.
Na mnaishi wapi?
Tunaishi Nakuru place inaitwa Ngata.
Oh, kwa hivyo mnaishi Nakuru eh?
Eh.
Na wewe uko nyumbani kwenyu Kitui, yeye ameelekea maeneo ya Western kwao eh?
Kwa hivyo mlikosania pendekezo lake kwamba muende Western kule nyumbani, na wewe ulikataa kwa sababu hausikizani na mother in law, si ndio?
Dadake mdogo.
Au dada au dadake mdogo, eh?
Kwa sababu unajua ningeenda na yeye.
Okay. Na sitaki maneno mengine, nataka tu ni confirm kama ni hivyo, eh? Kama ni vile unanipata?
Hello? Unanipata?
He, Bwana Ghost Mulee, leo tunapatanisha kweli?
Leo itakuwa ni kazi. Naomba mwanadada usitoke mahali ambapo unazungumzia kwa sababu inaonekana kuna shida ya network mahali upo. Kwa hivyo kaa mahali pamoja please.
Sijatoka, nimeketi tu.
Okay, wacha tupigie mzee wako tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatanishwa, eh?
Sawa.
Haya, kwa hivyo usikate simu, shikilia hapo kidogo. He, leo network ziko na shida.
Hii leo ni siku ngumu sana.
Hii ndio ile siku tunasema ni kupanda mlima.
Bwana we.
Acha tujaribu kumpigia mzee wake tuone kama wataweza kuzungumza ili waweze kupatana hapa. Inaonekana kwamba ni network Kenya nzima ama kuna mtu anacheza
Please enter your complete PIN number.
na waya za hizi network. Sasa sijajua ni mtandao gani. Huyu mzee wake anaitwa Bwana Eric. Acha tusikie Bwana Eric anasemaje na tuone kama tutaweza kusaidia angalau huyu kabla network ilete shida.
Mna yake iko clear, imeingia vizuri.
Ya huyu jamaa au ya Eric.
Eric.
Hello.
Halo Bwana Eric.
Yeah.
Habari asubuhi.
Nzuri nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Yeah.
Kuna huyu mke wako Bi Sylvia, unamjua?
Yeah.
Ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia alikuwa amekukosea na angependa kukuomba msamaha.
Yeah. Aha. Msamaha nilimpea kitambo but sasa lazima nihitaji tu time kidogo.
Oh, unahitaji time kidogo.
Yeah, na nimwelezee hivyo.
Bwana Eric, kwani umenuna?
Sijanuna. Yeah.
Shida ilitoka wapi jamani, ndugu yangu bana? Sasa mke ni mtu wa kumwambia ati akupatie time kidogo. Yeye anafaa kukuambia hivyo. Eh?
So unajua sometimes inafaa unakaa time, unakaa unaanza kufikiria venye maisha itakaa, kwa sababu kila wakati unakaa ni kugombana, kila wakati mnakaa ni kukasirikiana, so unajua inakuwa ni ngumu.
Na yeye ndio unafikiri kwamba ana shida, eh? Halo, Bwana Eric, unanipata?
Nakupata.
Unaona ni kwamba yeye ndiye ana shida, eh?
Yeye ndiye ana shida na mwenyewe anajua, hata mwenyewe anajua, na sio lile tu nataka tu time kidogo tu, at least nijaribu kujiweka nione life itakuwaje, 'cause hakuna haja niseme na kila wakati tunafanya kukosana kila wakati.
Ah, okay. Ni hiyo inaeleweka. Okay, yuko hapa kwa line angependa kuongea na wewe. Bwana Bi Sylvia.
Yes.
Ongea na mzee tafadhali na weka simu kwa mdomo tafadhali. Halo Sylvia.
Hello.
Hello.
Hello. Hello.
Nakusikia.
Mambo.
Popo.
Imagine nimekaa hiyo muda yote nikajua nilikukosea. Ndio nikaona wacha nikuombe msamaha mbele ya mamilioni ya Wakenya. Ndio ujue venye nakupenda. Venye nilikwambia unipatie tu last chance. Please just give me the last chance. I'll change.
Okay. Mimi si nilikwambia si ni ile tu nataka time. Sijui sasa niko home na nilikuwa na shughuli kadhaa tu, shughuli kadhaa zimenishikashika. Sasa nilikuwa nataka nipate chance, nipate time kiasi hata at least nikae nifikirie. But sio ati nimefunga nikasema ati nime give up hivyo, hapana, sijamaanisha hivyo.
Sasa nikuulize aje?
Yeah.
Unasema nikupatie chance kidogo. Nimekwambia nitachange. Nilikuomba mara ngapi? Nikabeg. Nikakwambia before the eyes of the Lord nitachange. Na nikakwambia
Unanielewa mimi ni nakuwa tu as in sikwangi mgumu, roho sikwangi mgumu, si unanielewa tu hivyo. Nataka nikusamee, nimekusamea mara mingi sana. Unajua hivyo?
najua you have a big heart.
Aha.
But mbona usinisamee na turudiane? Nimekwambia nitachange. Si nilikwambia nitachange?
I know that. I know, like let's see, wacha tutaongea, maybe I'll just call you and then tutaongea. Alafu we'll see.
Uko sure utanipea Uko sure utanicall kama wanakupigia simu au siku inafanya kunitext?
Hello?
Text zenye Masi alinitumia zilinihurt sana, but sikuona ati ni ubaya, nikakupigia simu. Bado nilikuwa na after Masi kunitext hizo vitu zote. Hiyo ni fair kweli?
Wewe unajua Masi ni anakuwa somewhat rude cause ni mtoi bado, sio inafaa uelewe tu.
Sasa imagine akiniambia ati your mother-in-law ameniambia hataki kuniona kwa boma. What's that?
Ukijaribu kufikiria story ya Masi utakuwa na stress cause Masi anakuwa tu hivyo, so story ya Masi wachana nayo, so usifikirie story ya Masi cause kama hujaongea na Masa direct.
Sasa please just give me another chance. Mtu huyu anafaa kuopen shule that year. Nifanye aje?
Okay. We'll see about that because that is in next week. So by that time tutakuwa tumemake mind.
Utashika simu yangu.
Okay. Bwana Eric, eh?
Yeah.
Kwa hivyo unataka Bi Sylvia akupatie time, eh?
Yeah, that time nilikuwa nahitaji tu.
Unahitaji time kidogo, eh?
Kidogo tu, unajua mimi bado tuseme bado ni mimi mchanga kwa marriage. So I think sometimes unaonanga ni better at least upate time ujaji kufikiria, ukiamua kurudi kama ni kuomba msamaha urudi, so that isikuwe ni kila wakati mnakosana. Unajua mtoto ni mdogo na akiona mnakosana kila wakati sio mzuri.
Oh, hiyo ni kweli. Mna mtoto wa miaka mingapi?
Na miaka 4 alipata, miaka 4.
4 years, eh?
Yeah.
Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Nimekaa miaka from 2013, that is from 2013, that is karibu 4 years.
Hiyo ni 5 years.
Yeah, 4 years.
Around 4 5 years tuseme.
Yeah.
Ah, okay. Bado mko kwa ndoa changa na ndoa lazima mpitie changamoto hapa na pale.
Yeah.
Na nafikiri kwamba wewe vile nakusikia najua wewe ni kijana muungwana.
Yeah.
Na nafikiri kwamba utaweza kutatua hii shida baada hapa ili muweze kurudiana na huyu mwanadada, kwa sababu anataka muweze kurejesha uhusiano wenu.
Yeah. Yeah.
Na kama alikukosea aweze kurekebisha makosa yake. Unasikia Bi Sylvia?
Nimesikia Gidi, that's why
Na mbona unaongea kwa sauti ya chini? Mbona unanyonga sauti? Weka simu kwa mdomo uongee kwa sauti jamani, tukupate vizuri.
nasema aje? Nimesikia, that's why nikakuja mbele ya mamilioni.
Ndio maana umekuja mbele ya mamilioni ya Wakenya kuomba msamaha.
Kuomba msamaha. Sasa akiniambia nimpe chance, ananiambia nimpe chance ya muda kiasi gani? Kwa sababu unajua hii muda yenye ananiambia nimpe chance, hiyo ndio chance yenye anaweza pata temptation. Mbona ananifanya hivi?
Temptation unamaanisha nini?
Okay, what mchena maisha ni si amesema hata maybe tu cause labda sikuwa nashika simu yake. Amesema lazima tu, so I think the best way ni tuta communicate. Then we talk. Tuongelee kuanzia cause kama tumekaa hiyo miaka yote, I don't sioni kama kuna vile tunaweza kosa kuongea na maybe tuelewane.
Hiyo ni kweli kabisa.
Yeah.
Kwa hivyo tukuachie hii kesi uendelee nao baada hapa, ili ujue vile utampigia simu na muweze kusuluhisha yale ambayo yamebaki, si ndio?
Yeah.
Na tumemaliza kesi vizuri. Okay, Bi Sylvia.
Yes.
Ongea kwa sauti, hebu mwambie mume wako maneno matamu ya mwisho tukimaliza tafadhali. Twende kazi. Sylvia, unatupata kweli?
Hello? Hello?
Unanipata?
Nakupata.
Haya, ambia mzee maneno matamu tukimaliza. Hiyo ni sheria ya patanisho tafadhali. Twende kazi.
Honey,
Nakusikia.
I love you. Na promise nitakurespect. Please just give me the last chance. Najua unanipenda and I love you.
We'll talk. Okay, tutaongea. Nikimaliza shughuli niko nayo nitajaribu kupigia simu and then tutatoka.
Na chenye na beg ni please, kwa marriage is involve any other party. Masi asiingilie marriage yetu please.
You see, yeah, naelewa, but hata kama unaniambia mimi na involve, maybe inaweza kuwa na involve mtu mwingine, but I think you are the person mwenye anajua ndio na involve, 'cause about your sister that is ni kitu inanikasirishanga sana.
Nilielezea kadogo everything usiku na nikamwambia
Hayo mengine mtaongea baadaye. Time imeenda sana, eh?
Okay.
sawa.
Kwa hivyo mimi nawatakia kila laheri. Najua Bwana Eric is in charge vile anazungumza na ataweza kusuluhisha hayo mengine ambayo yamebaki. Sawa Sylvia?
Ni sawa Gidi, thanks a lot.
Okay, asante sana na muwe na siku njema, nawatakia kila laheri katika ndoa yenu, eh?
Sawa.
Asante sana.